Swali tunaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Serikali iliahidi kujenga madaraja ya Shauri Moyo na Kalola na Miesi. Je, ni lini madaraja haya yatajengwa?
Majibu ya swali hilo.
Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Selemani Jafo.
Pia na Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI Mheshimiwa Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jerome Dismas Bwanausi, mbunge wa Lulindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Masasi kwa msaada wa wakala wa barabara TANROADS imekamilisha usanifu wa madaraja yanayohitajika kujengwa katika mito ya Mpindimbi, Shauri Moyo na Kaimbi mpaka na Kololo. Gharama za awali za ujenzi wa madaraja hayo zimebainika kuwa ni shilingi bilioni 3. Kutokana na ufinyu wa bajeti ya halmashauri, wakala wa barabara ya TANROADS imekubali kutenga fedha hizo chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano katika bajeti ya mwaka fedha 2017-2018 kwa ajili ya kuanza kazi ya ujenzi.
Mheshimiwa mbunge wa Lulindi, swali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya naibu waziri, lakini kwa kuwa naibu waziri wa anayeshughulika na barabara yupo, je, anaweza akalithibitishia bunge hili kwamba fedha hizi TANROADS wameshazitenga kweli kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii? Lakini swali langu la pili, je, ni lini barabara hii, madaraja haya yatajengwa? Kwa sababu wananchi hawa wa maeneo ya Miesi, kata ya Mkundi na Mpindimbi, Mheshimiwa Spika, kwa miaka 4 sasa wanapata tatizo kubwa sana baada ya madaraja haya yaliyokuwepo kuzolewa na mafuriko. Je, ni lini baada ya budget kazi itaanza?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dismas Bwanausi, mbunge wa Lulindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge sana kwa harakati kubwa zake sana, kwa kazi kubwa anayofanya katika jimbo lake kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma za maendeleo. Na Mheshimiwa Spika, ni kwamba kama tulivyosema, kutokana na kazi hiyo nzuri ambayo ameifanya, ndio maana sasa, kwa sababu barabara ile ilikuwa ni chini ya barabara ya halmashauri, lakini kutokana na msukumo mkubwa ndio maana TANROADS imeamua kufanya assessment ya barabara ile na kukubali kwamba madaraja haya yataweza kujengwa. Na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, ile ondoa hofu, kwa sababu kwanza limeshafanyika tathmini na kuona kwamba shilingi bilioni 3, na ofisi ya ujenzi naamini katika harakati za hii bajeti ambayo itakuja hapa tutaona katika jedwali hilo la ambalo linaeleza, kwa sababu tathmini wameshaifanya tayari. Lakini hata hivyo swala zima ni lini barabara hii itajengwa. Barabara hii itajengwa mara baada ya kutengwa kwa bajeti. Kwa hiyo naomba nikuondoe hofu Mheshimiwa Dismas, kwa sababu wananchi wa eneo lile ni wana umuhimu mkubwa wa barabara hii ambayo ni barabara ya kimkakati kwa swala zima la uchumi wa korosho katika maeneo haya. Naomba ondoa hofu, serikali iko tayari kuhakikisha kwamba itafanya kila liwezekalo kuhakikisha wananchi wa Lulindi wanapata huduma ya ujenzi wa barabara.
Mheshimiwa mbunge Manyoni.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Matatizo yaliyoko huko Lulindi yapo katika jimbo la Manyoni Magharibi. Kuna barabara kutoka Idodiandole kwenda Ipanga Masasi, kuna tawi la Mto Kizigo. Imekuwa ni korofi sana na kwa nguvu ya halmashauri hatuwezi kujenga. Je, Mheshimiwa Waziri anaweza akatuahidi angalau kwa maneno kwamba serikali kupitia TANROADS itatusaidia katika kipande hicho kidogo cha daraja?
Mheshimiwa Waziri tafadhali. Mheshimiwa Naibu Waziri Miundombinu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kuchukua fursa hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba tupewe muda mfupi tu, hatutahitaji muda mrefu. Tutakuja kutoa taarifa ya barabara ambazo tunapendekeza zipandishwe hadhi na zingine zikasimishwe kwa standard. Naomba tu nitoe tahadhari. Inaonekana maombi ni mengi sana, na tukipeleka barabara nyingi sana TANROADS Uwezo wao, kwa sababu kifedha haiongezeki sana kulinganisha na mzigo tunaowapa, isije tukaishia nazo zikawa za substandard kwa sababu ya kazi ni kubwa na uwezo ni mdogo. Kwa hiyo nitaka tu nitoe tahadhari hiyo, lakini tutakuja kutoa taarifa karibuni ni zipi zitapandishwa hadhi na zipi zitakasimiwa kwa TANROADS. Naomba tupe muda kidogo.
Asante sana. Tunaendelea.